Miaka mingi, ukadhani sisi ni maabusu wako, ukajaribu ukaona sisi kama ni watumwa wako. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wa nchi, lakini hatukuogopi.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule Statehouse. Kuna habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari siku ya leo kuhusiana na tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kweli William Samoei Ruto atazingatia kufanya kazi na Kithure Kindiki? Atamzingatia Kithure Kindiki kama running mate wake tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Niko hapa mtazamaji wangu, kwa hivyo na kuomba uandamane nami hadi tamati ni kuelezee kuhusiana na vile ambavyo huenda Kithure Kindiki hatokuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kwanza kabisa mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, sasa yale mambo ambayo yalikuwa yanamkumba former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio hayo hayo masaibu ambayo yameanza kumwandama sasa hivi Kithure Kindiki. Kwa kweli watazamaji wangu, baada ya UDA kushindwa kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou kule Nyandarua County, mambo hayajakuwa sawa kabisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto ni kama amepoteza imani kabisa na hii Mlima Kenya kwa sababu imeenda na sasa aoni ni nani ambaye kweli anaweza kumkomboa na kumletea hizi kura za Mlima Kenya kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ndio unaona UDA imeanza kukita kambi sasa hivi, imeanza kukita mizizi ikidai kupewa hiki kiti cha unaibu wa rais, na bado inasema ya kwamba inataka 50% ya serikali ambayo wataitengeneza na William Samoei Ruto. Kuna habari ambazo tulizipata asubuhi ya leo kutoka magazetini kuhusiana na tofauti ambazo zimeshuhudiwa kati ya Rais William Samoei Ruto na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki na maamuzi ambayo William Samoei Ruto ameyafanya kwa kutoa baadhi ya zile kazi ambazo Kithure Kindiki alikuwa anazifanya na kuzipeana kwa Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mbona mageuzi yameanza kufanyika ghafla licha na Kithure Kindiki kukimbia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kusema ya kwamba ni fake news, lakini tayari Wakenya wameanza kuamini ya kwamba tofauti zipo sasa hivi kati ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki na Rais William Samoei Ruto. Kindiki has been removed from the crucial role he previously held of coordinating government operations across all ministries. The Intergovernmental Coordination Function. This responsibility has now been handed over to Musalia Mudavadi. This change follows a directive by President William Ruto, which was communicated through the head of public service, Felix Kosgei, via the office of the Attorney General. So watazamaji wangu, mnaona ni habari ambazo zimeangaziwa sana siku ya leo kuhusiana na tofauti ambazo zimeingia kule kwenye ikulu ya rais mpaka imefikia mahali sasa zile kazi za Kithure Kindiki ama naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki zimeanza kupeanwa kwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Ni jambo ambalo linaanza kuleta maswali mengi watazamaji wangu kuhusiana na uwepo wa Kithure Kindiki kuwa naibu wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 na pia yeye kufika 2027, kwa sababu hata ya Rigathi Gachagua ilianza hivi. Wakaanza kukataa wakasema kwamba hakuna tofauti, lakini mwisho wa siku mambo ya Rigathi Gachagua yaliishia kwenye impeachment na akafurushwa kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, saa zingine ni vizuri Rigathi Gachagua akizungumza maneno mengine mnayaamini, kwa sababu alianza kuzungumza hivi majuzi akisema kwamba hata huyu Kithure Kindiki huenda wakamfurusha, huenda wakamuondoa, ama huenda hawatomchagua kama running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na dalili zimeanza kuonekana kwa sababu hata naibu wa rais ama former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwaomba wale viongozi wa opposition waache kumsema Kithure Kindiki, waache kumvamia kwa maneno, kwa sababu pale ndani ya serikali amevamiwa ya kutosha. Pale ndani analimwa sana, anazungumziwa, yeye anaonekana sasa hivi ni kama hana msaada kwa William Samoei Ruto, na changamoto zinaendelea kuwa mingi watazamaji wangu. Kwa hivyo Kithure Kindiki pia tunatumai ya kwamba hatopita ile njia ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuipitia, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi anything can happen. Hii mambo ya siasa ni ngumu kwa sababu William Samoei Ruto kama anaona pale Mlima Kenya hakuna mtu yote ambaye anaweza kumsaidia hata kupata milioni 1 ya kura za 2027, kweli kuna haja gani ya kuendelea kung'ang'ania pale? Na ni nani ambaye hata kama sio Kithure Kindiki, wewe unaona ni nani ambaye pale Mlima Kenya akiamua kumdeputize William Samoei Ruto ako na uwezo wa kuzileta hizo kura? Je, ni Ruku ama ni nani? Kwa sababu hata Mlima Kenya yenyewe sasa hivi kama sio Kithure Kindiki ni nani? Ni Kimani Ichung'wah? Ni nani ambaye ni Ndindi Nyoro? So unaona watazamaji wangu, hata nani asimame na William Samoei Ruto pale Mlima Kenya sasa hivi itakuwa ni vigumu kwa watu wa Mlima Kenya kurudisha imani yao kwa William Samoei Ruto na kumchagua. Yale ambayo yalifanyika kule Ol Kalou, watazamaji wangu, hicho tu ni kionjo cha mambo ambayo yatafanyika pale mwaka wa 2027. Na hata hachana na mambo ya William Samoei Ruto sasa, wale viongozi wako pale ground Mlima Kenya, wale ambao wanajua walisaidiana impeachment ya Rigathi Gachagua, wale ambao wanajua walikubali finance bill 2027 watajificha wapi? Kwa sababu ni hao hao wananchi watakimbia kwao tena, tunaomba kura, naomba nirudisheni uongozini. Utarudishwa uongozini na wakati wananchi walikuhitaji wewe haukuwasikiza. Wakati wananchi walikuwa wanapinga finance bill, wewe ulienda ukavote yes. Sasa kipindi kimefika na malipo ni hapa hapa. Miaka 5 haikuwa mingi, watazamaji wangu. Hata wale wengine ambao walikuwa wanazungumza na kiburi, akina Kimani Ichung'wah ambao walikuwa wanasema Rigathi Gachagua is a black man with black heart. Sasa hivi ndio huyo black man with black heart ndio anaabudiwa pale Mlima Kenya, yeye ndio kusema. Unaona watu wameanza kutoka kwenye vyama vingine vya UDA wanakuja pale DCP, kwa sababu kiongozi yoyote ambaye anataka kupenya sasa hivi na kurudi kwenye nafasi yake ama kupata nafasi yote pale Mlima Kenya ni kupitia tu kwenye Rigathi Gachagua ama uende nyumbani. Na wale ambao ni wajanja, unaona moja baada ya mwingine wameanza kujiunga na Rigathi Gachagua. Hapo ndio Mlima Kenya ilipo sasa hivi. DCP ndio msimamo wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Hapo ndio maamuzi yatakuwa yanatoka, na Rigathi Gachagua anasikizwa, watazamaji wangu, pale Mlima Kenya. Kwa hivyo sijui ni nani ambaye atakuja kumkomboa William Samoei Ruto, kwa sababu naye mahali imefikia, hata Rigathi Gachagua mwenyewe akiamua kurudi kwa serikali atarudi peke yake. Wale supporters wake watarudi tu kwenye upande wa opposition, kwa sababu wananchi wamechoka, wamesema enough is enough. 2027 they have to look for another government apart from hii ya William Samoei Ruto. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua haitakuwa ni rahisi yeye kuupata huu muhula wa pili kama vile ambavyo anafikiria. Mambo ya Ol Kalou yamekuja kuifungua macho hii serikali ya Kenya Kwanza, yamekuja kufungua macho UDA na kugundua kwamba we sio vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Mambo kwa ground ni tofauti, mambo yamebadilika, na 2027 tusipojipanga tutakuwa tunaelekea nyumbani. Na sasa ni nani ambaye atamkomboa William Samoei Ruto? Kule upande wa Mulembe Nation Sifuna amefunga, ukienda kule upande wa Luo Nyanza Sifuna amefunga, ukienda Gusii Nation Matiang'i amefunga, ukienda Mlima Kenya Rigathi Gachagua amefunga, ukienda Eastern Kalonzo amemalizana nayo. So unaona itakuwa ni changamoto watazamaji wangu, na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni Kithure Kindiki, kwa sababu bado pale Mlima Kenya hajaweza kukubalika, yani kumdhibiti Rigathi Gachagua itakuwa ni vigumu. Sasa hivi Rigathi Gachagua ndio kusema na Mlima Kenya yote imeenda. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na tofauti ambazo mnaona zimeanza kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, unamuona kweli Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki atapitia yale masaibu ambayo Rigathi Gachagua aliyapitia? Kwa sababu hivi tu ndio inaanzaga, wanaanza kukana, wanasema ni fake news, wanasema ni uongo, lakini behind the scene kumbe kuna mambo ambayo yanatendeka na Wakenya hawajui mpaka yanakuja kulipuka dakika ya mwisho, kama vile ambavyo ilifanyika na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unaona kweli Kithure Kindiki atafikisha 2027? Na hata kama atafikisha 2027, unaona kweli atakuwa the preferred running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 kwenye kinyang'anyiro cha urais? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section na pia unielezee unaona endapo Kithure Kindiki ataondolewa, ataenda kujiunga na kina Rigathi Gachagua ama bado ataendelea kuisupport hii serikali ya Kenya Kwanza? Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.